Yeah, sagisi tunamaliza kusema mimi pendekezo yangu kuhusu swali hii ni kusema kwamba kuko hatua mbili ya watu, kuko Wakristo na wale wasio Wakristo. Lakini nijibu kwanza kwa ngambo ya Ukristo. Niseme hivi, maandiko yanatuonya katika hiyo kitabu ya Kutoka sura yake 20 ama 20, sura 20 na mstari wake wa 13. Biblia takatifu, neno la Mungu, imeandikwa ikisema usiue. Yaani kama tukirudia katika hali ya kisheria, maandiko inatuonya usiue. Sitaki nirudie ku madeclaration ama sheria ya vinadamu, ya mwanadamu ulimwenguni, nayo inakatala kuua. Katika katiba yetu ya Kongo, hiyo kipengele ya 16 inasema maisha ya mtu iko haitakiwe kugusiwa, inatakiwa kuheshimiwa viwango vikubwa sana. Lakini sitaki nizamie pale, ni nataka nioneshe madhara ya kuua. Madhara ya kwanza ya kuua ni kwamba ni kupunguza taifa letu. Madhara ya pili ya kuua, niseme kwamba kuua inaleta ni zambi, na ni zambi ambayo haitasamehewa. Kufuatana na kitabu ya Yohana, barua ya mtume Yohana wa kwanza, hiyo sura ya 5 mstari wa 16 inasema mtu akiona ndugu yake anatenda zambi isiyo ya mauti, ataomba na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hawa wanaotenda zambi isiyo ya mauti. Kuna zambi iliyo ya mauti, sisemi ya kuwa ataomba kwa ajili ya hii. Yaani mtu mwanaua mwingine, hakuna pastere mwatamwombeaka rehema. Unashirikiana kuchoma mtu, hautapataka mwatakulombeaka msamaha. Uyue ile wala wenjo luza karibira kuchoma mtu, hakuna mchungaji mwatakuombeaka msamaha. Niseme kwamba hakuna taifa ambalo limejengwa kwa hali ya kuhukumiana. Hukumu haiko njo ilijenga taifa, lakini mapendo njo inajengaka taifa, umoja njo inajengaka taifa, kuchukuliana, kusaidiana, kukorije mwingine njo inajengaka taifa. Yesu anasema kitu chochote unachotaka wakutendee, wewe uwe wa kwanza kukitendea mwingine. Sione mtu mateza penda aone mtoto yake akutane banamchoma, simuone katikati yenyu. Na kama muteza penda kuchoma batoto ya wengine, mbona mjamaa zenyu muko na babaya yote, muko na bamwizi batoto wenyu, katikati ya watoto wenyu muko wizi, muko bale bebako naiba. Kama bayanza toka nje mekuko bamwizi babangali naibia machungu na masani. Pourquoi mchome bale? Nabo ni bamwizi. Difference iko gani? Difference tu ni kutembea, mumwana tembea busiku mwingine mchana, mebote ni bamwizi. Ha? Jua ni amseme wachome. Mbona mseme bachome balozi bambaraga? Mbona bale bote amseme babachome? Me kwa sababu ni mwizi wote wanasimama. Ha? Batu wako naiba maminere makolta amubaseme, lakini kwa sababu ni nani munataka kuangamiza. Oh, niseme hivi. Yesu anasema mupendane. Amri mpya nawapa ninyi, mupendane ninyi kwa nyinyi. Donc tunatakiwa kupendana msanse zote. Mapendo ndio itasaidia nchi, mapendo ndio itamaliza ukabila, mapendo ndio itamaliza chuki na fitina katika mioyo ya watu. Na rankine ile hene kanda itajenga nchi, lakini mapendo ndio itajenga. Nimalize niseme hivi, kama maandiko inasema usiue, vile vile maandiko inasema usiibe. Ha? Amri ya Mungu vile vile katika ile ile Kutoka mule 13 kishuka pale 15 inasema usiibe. Siue sasa mtu ambaye anachukua silaha anaenda pora mali, yeye anafikiria nini? Ha? Odela ama apare kukufa hapa kudunia, kutakuwa kifo ingine ambayo inaitiwa kifo kia milele. Lakini sasa banakukamata banakuchoma maiti yako, unakosa hata mtu akukuzika, hata jamaa kwa ikujue tena, kwa sababu ulikuwa mwizi. Maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Wakati ingaliki ya kumpatia Yesu maisha na kutoka mwa hiyo kikundi ya wakaidi ya bamwizi, unampatia Yesu maisha na Yesu atakulinda. Na ukibakia soro yako itakuwa vibaya sana. Mungu awabariki. Ni frere ama evangeliste Chisengerwa merci sana mkubwa.